Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimshukuru huyu Mungu kwa sababu amenilinda mimi nawe. Ameniwezesha kufali hapa ni kwa ajili ya kupokea uponyaji kutoka kwake. Sema amen. Sisi kama wanadamu ni lazima tujue kwamba Yesu alikuwepo na hapo na ataendelea kuwepo. Na jinsi ile anavyoendelea kuwepo ndio jinsi ile miujiza yake inavyotendeka ndani ya maisha yetu. Sema amen. Lakini sasa nikufahamishe mapema hii, vita vizuri unaacha adui anapigana, kisha akishamaliza nguvu zake, wewe unaingia na nguvu zako sasa mpya na unamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia shetani amepiga mikutano mingi. Shetani ameleta vita katika kanisa la Mungu. Shetani ameleta kusambaratika katika kanisa la Mungu. Shetani ameleta kusambaratika katika boma yako. Shetani ameleta kusambaratika katika biashara yako. Lakini sasa umemwachia nafasi, amemaliza nguvu, nguvu zako zinachukuliwa leo kumshinda huyu mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya mwanadamu kuokoka, baada ya kuingia katika wokovu, vita vinaanza. Lazima wewe uliyeokoka unapigwa vita kutoka wokovu wako. Wanapokuja kupiga vita, wanakuja kwa njia mingi. Wanakuja kwa njia tofauti tofauti. Wanakuja kupiga kwa njia tofauti tofauti. Wengine wanakuandama katika biashara yako. Wengine wanakuandama hata katika kanisa. Wanaleta vita, wanataka kusambaratisha mkutano wa Yesu. Wanaleta vita, wanataka kusambaratisha boma lako. Wanaleta vita, miinuko mibaya. Vita vinaingia kanisani, wengine wamechukuliwa na anga za giza. Wanatolewa katika kanisa. Shetani, utatutesa hadi lini? Leo tunachukua nguvu mpya za Yesu Kristo. Shetani, tunakutangazia, tunachukua nguvu mpya. Kwa sababu kulikuwepo na watumishi wa Mungu. Walipokuwa wakieneza injili ya Mungu ama ya Bwana au ya Yesu Kristo, wakakuwa wanatoa pepo wachafu. Kuwatoa pepo wachafu kwa njia ile, shetani akainua watu wakaenda kinyume na watumishi wa Mungu, wakatiwa gerezani kwa sababu wameabudu jina la Mungu, wametoa mapepo. Lakini kama ni wewe, ungefanya namna gani? Matendo ya Mitume 16:25. Amen.
Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu.
Ilipokaribia usiku wa manane, wewe najua hauko usiku wa manane, bali wewe uko mchana katika Kristo. Wakati umefika wa kuita jina lake.
Nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Watu wengine watakuwa wakisikiza ukiimba, ukiomba.
Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi.
Ghafla kukatokea tetemeko la ardhi, ambapo nataka ninene nawe mwanadamu, ambapo nataka ninene nawe Mwisraeli. Majira yamefika ambapo nenda kuinuka kuambia Jehova, tetemesha maadui, tetemesha magonjwa, tetemesha Illuminati, tetemesha kuzimu, tetemesha uchawi, tetemesha maadui.
Hata msingi wa gereza ukatikisika.
Misingi ya maadui, gereza uliyekuwa ndani. Kuna watu mahali hapo ukiangalia, kuna mtu mchawi, mtu Illuminati ambaye amekuandama wewe, amekuweka katika gereza, amekufunga wewe Mkristo, amekuweka katika gereza lake. Anasema ya kwamba huna ndoa, anasema ya kwamba utaokoka, anasema magonjwa ni yako. Natangaza injili ya Bwana, natangaza neno lake. Angalia wazi, neno la moto linaenda kuinuka. Power of Jesus, neno la Jehova, magonjwa yote ondolewa, laana Zote za wanadamu, miinuko yote ya laana, ya kwamba angalia wazi, kuna gereza amekuweka ndani, ya kwamba kuna nyumba utaishi ndani, ya kwamba utainuka, ya kwamba utaokoka, ya kwamba utasomesha. Natangaza moto wa Roho, natangaza injili ya Yehova, laana, magonjwa, mapepo yatetemeshwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Oh, jina la Yesu Kristo. Wamenena mabaya kwako, ya kwamba ukiangalia maisha yako yatakuwa ya ufukara, ya kwamba ukiangalia utakuwa ukilia kila mara, ya kwamba ukiinuka wanakuwa wanakuweka katika gereza. Mapepo tunawatangazia jina la Yesu Kristo, uongozi wa Roho Mtakatifu, laana zote zivunjwe, gereza za maadui, gereza za maadui, gereza za laana,
Ikafunguka.
gereza ulilowekwa, hati wamekufunga mikono, hati wamechukua vazi lako, hati wamechukua nguo yako, wamechukua nywele yako. Hizi minyororo za maadui, hizi minyororo za mapepo, hizi minyororo za magonjwa, hizi minyororo za laana zinaondolewa.
Yule mkuu wa gereza alipoamka na kuona milango ya gereza iko wazi,
Yani kuna yule amewekwa kwako ya kwamba angalia wazi, ameambiwa ya kwamba nimekupa jina la huyu mtoto, nimekupa jina la huyu mama, nimekupa jina la huyu mzee, ya kwamba akijaribu kuondoka wewe unaenda kuangamia. Lakini leo nakutangazia wazi, angalia neno la Jehova ni upanga. Waliofungwa katika laana, wengine wamefungwa na magonjwa, wengine hawana amani, wengine hawaingii kanisani kwa sababu ya mwovu shetani, wameandamwa na magonjwa. Minyororo zinaenda kuvunjwa, minyororo zinaenda kukatwa, minyororo za laana zote. Wengine wanaangalia macho mabaya, ukiondoka ukienda kanisani wanaonyesha vidole nyuma, wengine wanaonyesha bakora ya uchawi, wengine magonjwa wanakuwekea, wengine wanawekwa mitego za laana. Leo hii gereza yao inaenda kuondolewa katika jina lililo kuu kuliko majina yote. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wewe angalia wazi basi, majira yanapokunenea kwamba neno la Jehova ni upanga, maadui waliokunenea mabaya, wengine wamenena uadui, hauna amani, hauna amani katika ndoa. Leo hii anga inafunguliwa, wa magonjwa waende kusimamishwa, walaana waende kuondolewa, waliofungwa wafunguliwe, ambao wamelemewa wanaenda kuondolewa. Yesu anasema angalia wazi, majira kama ya Jehova ananena makuu kwako. Laana zivunjwe, laana zivunjwe, mapepo yavunjwe, magonjwa yavunjwe, laana ziondolewe, mapepo ya giza. Wanadamu wengine katika ukoo wameandamwa, hakuna amani. Leo nanena nawe mwanadamu ambaye umeamua kwamba basi neno linaenda kuinuka. Inuka kwa miguu yako, ambia Jehova niko hapa. Inuka, inuka, inuka. Power, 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 power. Itetemeshe maadui, itetemeshe laana, itetemeshe magonjwa. Power of Jesus, power of Holy Spirit. Ita, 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 ita jina la Yesu, ya kwamba umehangaika sana, ya kwamba hujakuwa na amani, ya kwamba ume